Libarikiwe. Siku ya leo risala inazungumza mpango mkubwa na malengo mengi yanayokusudiwa. Na mpango huo sio tukio la siku moja, ni mchakato wa maisha kufikia kwenye malengo hayo. Na tunajua kabisa siku ya leo ameona ni vema kuzindua malengo haya madhabahuni kwa Bwana, ili Bwana pia aweze kusikia na kuunga mkono. Na mimi niko mahali hapa kama niseme, naweza nikasema ni kama mwakilishi wa kusikiliza anachomwambia Bwana, maana Bwana hawezi kushuka hapa wakaongea wakaonana. Ili Bwana awe shahidi lazima awepo mtumishi wake wa kusikiliza Bwana anavyoambiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niko mahali hapa kusikiliza kwa niaba ya Bwana anayeambiwa malengo na mipango ya Eliet. Na tunaamini kabisa ya kwamba Bwana atafanikisha malengo na mipango hiyo. Na siku ya leo binafsi mimi tunaahidi kushirikiana na wewe kwa sababu tunachokizungumza kikubwa sana ni kuhakikisha ya kwamba Bwana atengeneze fursa na connection za msingi kufikia malengo ya huduma na utumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitakachokifanya leo ni kuzindua tu albamu yake, lakini swala zima la malengo na mipango mingine ya bajeti yake tutaendelea kushirikiana kuhakikisha ya kwamba Bwana anamsaidia kufikia yale malengo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika fursa zile zote zilizo ndani ya uwezo wangu nitashirikiana na yeye kuhakikisha ya kwamba Bwana anamsaidia kufikia yale malengo kusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji mlezi, Mchungaji Peter Ng'ombora, yeye atakuwa pilau ya maono hayo, mimi nitakuwa kachumbari pale juu kunogesha kwamba malengo haya na mipango hii iweze kutimia. Na kwa siku ya leo nitazindua tu albamu hii kwa sadaka ndogo sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sadaka ndogo sana, lakini bado safari hii Eliet tutakuwa pamoja na Bwana atakufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niombe wakati huu tunapokwenda kuzindua albamu hii, mimi albamu yangu kwa leo nitanunua tu kwa shilingi 200,000 cash, alafu tutaendelea na mipango mingine kadri tunavyoendelea katika huduma na utumishi anaoendelea kufanya Eliet. Jina la Bwana libarikiwe. Na
Tunakaa tayari eh? Sawa eh? Aha. Aha. Haya, Eliet anasogea pale juu namna hiyo. Anashika namna hiyo.
Utatu Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi kwake mengi tafadhali. Wow, asante. Imezinduliwa rasmi. Wow, anakata moja kwa moja namna hiyo. Aha. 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 Asante sana. Aha.
Hiki
Eliet, chukua mzigo wako.
ni kianzio kidogo cha yangu kwa siku ya leo kwa shilingi 200,000.
Amina. Makofi kwake. Aha. Asante, shika.
Amen. Ninayo hapa ya kwangu sasa. Niombe watumishi wa Bwana, watu ambao tunapenda kumuunga mkono, na mgeni rasmi anatoa pia site.
Okay.
Kama unaweza kufanya zaidi ya mgeni rasmi, zaidi ya 200,000 na kuendelea, lakini pia wale ambao wako tayari kufanya kati ya 200,000 mpaka 100,000, naomba muje muungane na mimi hapa tuweze kumuunga mkono. Karibuni.
Tunapanda hapa juu moja kwa moja.
Karibuni.
Shika. Nitoe maelekezo mgeni rasmi. Mimi ninavyofahamu huwa tunaahidi hata kwenye makamati. Dada Lulu, naomba uone unaniandikia mahesabu tafadhali.
Karibu, karibu, karibu.
Aha. Twendeni mbele.
Tunanyanyuka. Wa kwanza huyo, wa pili Huyu wa pili.
Asante, karibu.
Mwingine aje.
Karibu mwingine.
Mwingine. Haya.
Karibu sana, karibu sana.
Njoni hapa. Tumekuwa wangapi? Watatu.
Karibuni sana.
Tusimame pale nyuma ya mgeni rasmi.
Karibuni.
Kushoto ama kulia? Njoni. Njoni.
Haya, nianze na baba mchungaji kiongozi, naamini yeye anaunga mkono pia. Karibu.
Haya.
Amen. Wa Harriet, na mimi ninanunua albamu yangu kwa 300,000, ninatangiziza 200,000.
Karibu baba juu. Baba, naomba nikupe mkono.
Asante sana.
Mkono tu huu wa bure. Njoo.
Asante sana. Anachukua kwa 300,000.
Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu inakutaka wewe na mimi. Na mimi naunga mkono kumsupport dada yangu kwa kuchangia ketea, nachukua kwa shilingi 100,000.
Amina, makofi kwake mengi. Ewa, hizi mpya zimetoka benki sasa hivi yani. Wow. Mkono.
Tunafanya degree ya kwanza chuo cha Biblia, na nakumbuka siku ya graduation tulikuwa tuna picha moja tulipiga wawili na mataji ya kutosha. Sasa unajua tunavukaga vizuri. Karibu tuvuke tena.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na mimi namuunga binti yetu kwa 100,000. Sawa.
Amina.
Haya, asante sana.
Nitakusindikiza mimi na boda boda. Aya, nenda hapo uandikishe jina lako.
Barikiwe, barikiwe sana, barikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amina.
Asante sana mchungaji Damian. Karibu, karibu mtumishi wa Bwana.
Jina lako hapo nyuma. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya wamama. Wamama haleluya. Haleluya. Ninaungana na wamama. Sisi ni Sister Amani Ministry. Tupo nchi nzima. Ghana, Kongo, Kinshasa. Tumekuja kumtia joto Harriet. Lakini mimi mama yake nikiwa hapa Dodoma, tunachangia 200,000 kwa kuanzia. Lakini tunamwamini Mungu kama neno la kinabii lilivyotoka, Bwana anakwenda kutushangaza.
Okay.
Kwa hiyo naamini mama uliyekaa hapa, Bwana anakushangaza.
Hallelujah.
Kwa hiyo jitie nguvu, hata kama una, achilia tu kwamba Bwana atanishangaza.
Amina. Sikia kazi.
Amen. Nilianza kuona kwamba ni mwinjilisti, nikasema Mungu anisaidie mic irudi.
Anaweza.
Kwa uchukue albamu yako.
Mimi nitakuwa natoa.
Amemunga mkono. Asante. Mwingine naifuata. Karibu.
200,000 wamesema wanaanzia.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninaijua hiyo.
Mamake mlezi, mamake mzazi, namchangia mwanangu kiasi cha shilingi 200,000, ila sasa hivi ninaanza na 60,000, wiki ijayo nitamalizia 140,000.
Wacha we jamani wewe. Mungu akubariki.
Asante sana, chukua albamu yako.
Iya.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwanza kwa kuwepo hapa. Mimi nitamchangia dada yetu shilingi 100,000.
Jina lako?
Jina nimeshaliandika, Christopher Shangwe.
La Bwana libarikiwe. Na ninaamini kabisa kwamba mimi ni mara yangu ya kwanza kufahamiana na Harriet, lakini naamini ya kwamba mimi na mke wangu tutakuruhusu kuendelea kuwa sehemu ya marafiki wa familia yetu, na katika lile ambalo Bwana atatuwezesha kukuunga mkono, tutaendelea kukuunga mkono, na kama kuna mahali pa kukutambulisha hatutasita kukutambulisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amefanya kile ambacho kimewezekana kama kianzio siku ya leo, na ninaamini kabisa huu ni mwanzo wenye utukufu mkubwa zaidi kuliko tunachokiona mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamwomba Mungu kwamba aendelee kufungua milango ya kukamilisha bajeti ya mahitaji yote yale yaliyo katika risala yako. Lakini hapa tunamshukuru Mungu kwamba keshi tumepata shilingi 1,179,200. Ahadi tumepata shilingi 1,865,000. Jumla shilingi 3,044,200. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo ni heshima yangu, naomba nimkabidhi Harriet changizo hili, na Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki sana. Amen, abarikiwe sana. Na akiwa amepiga magoti, kwa kuwa sisi tu wachungaji, naomba tusimame wakati huu tumuombee na kuiombea huduma yake.
Yes. Hallelujah.
Na Bwana akibariki kianzio hiki kiwe sehemu ya nguvu kubwa. Karibu mtumishi wa Bwana, na kama wako wachungaji wengine karibuni tuweze kumwombea na Mungu awabariki sana. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako Mfalme. Sante kwa ajili ya neno lililotoka kwa mgeni rasmi. Hakuna aliyekutegemea akaibika. Asante kwa sababu Mungu, fedha na dhahabu zina mwisho, lakini wewe huna mwisho. Asante kwa sababu unaenda kuinua huduma ya binti huyu. Asante kwa mafuta unayoyamimina juu yake. Ataimba nyimbo zenye uwepo na nguvu, watu wakifunguliwa, ukimpa kibali kitokacho kwako Bwana. Asante kwa sababu utaenda kumwinua kutoka taifa moja kwenda kimataifa. Asante kwa sababu utampa mafunuo ya nyimbo zinazoenda na wakati, zinazogusa maisha ya watu. Baba, nakushukuru kwa sababu hata bajeti yako utaenda kuifanya, hata mahali ambapo anakulilia usiku na mchana, Bwana ukampe neema ya milango kufunguka mbele yake. Katika jina pekee la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Asante. Basi Mungu akubariki. Jamani, hizi hela mimi nazichukua, hana Eliot. Amen. Hana Eliot nazo mimi. Na hata ukinifuata na mimi sitakuwa nazo. Najua mahali kwa kuzipeleka. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Dada Violet Butati, tafadhali kuna business card zinahitajika hapa. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe tena. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu sana kwa kuwa amekuwa katikati yetu na amefanya mambo makubwa sana. Niko hapa kumshukuru baba yangu Pastor Peter Ngombola ambaye amenilea malezi mazuri, amenifundisha kutii na kutembea katika Kristo. Nimefika hapa kwa sababu ya kusikiliza sauti yake. Niko hapa kumshukuru baba yangu Pastor Deogras kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa albamu yangu na kunisapoti sana. Mungu akubariki sana baba, abariki nyumba yako, abariki watoto, abariki kila unachokifanya. Umekuwa baraka kwenye maisha yangu. Mungu awe baraka kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Ninashukuru sana kwa ajili ya baba yangu. Ninashukuru kwa ajili ya baba yangu Pastor Steven kwa kukubali kuwa sehemu ya hii ibada na kusapoti sana huduma yangu. Mungu akubariki sana baba yangu. Ninawashukuru wachungaji wote wote kabisa ambao mmefika, na naamini ni wengi sana walitamani kuwepo. Kuna wengine hawajafika kwa sababu ya sababu ambazo hazizuiliki. Wote kabisa Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana waimbaji wenzangu kabisa kabisa. Kuna watu mimi nimeonana nao leo tu. 90% ya waimbaji waliofika kwenye tamasha langu siwafahamu, lakini nilipowapa tu taarifa wamefika na wamesapoti huduma yangu. Mungu awabariki sana. Kipekee nisitoke kwenye hii madhabahu bila kumshukuru dada yangu Sister Amani. Niseme tu dada yangu, Mungu akubariki sana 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 sana. Tangu nimekutana na wewe umekuwa baraka sana kwenye mahuduma yangu, umekuwa baraka sana kwenye maisha yangu. Umenisaidia vitu vingi sana. Ninaendelea kwa sababu nimekutana na mtu sahihi katika huduma ya uimbaji. Mungu akubariki sana, abariki maisha yako, abariki familia yako. Ninashukuru sana sana kipekee kamati, wanakamati wote kabisa. Tangu nilipoanza safari hii mlikuwa na mimi, mmenisaidia, Mmeniombea. Kuna wakati mliahirisha mambo yenu, lakini mkatoa fedha zenu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Niseme tu hamkupanda kwenye maisha yangu, mmepanda kwa Mungu, kwa sababu mmemtolea Mungu ambaye huwa anaona, na ukimtolea Mungu ni lazima uvune. Mungu awatendee mazuri kwenye maisha ya kwenu. Hamjapoteza, mmeweka hazina kwa Mungu. Mungu atafanya kitu kwenye maisha ya kwenu. Niwashukuru sana uongozi wote wa kanisa la TAG ICC Nzuguni. Nishukuru washirika wote kabisa. Nishukuru wageni wote walionikimbilia. Nishukuru marafiki na kila mmoja ambaye amefika mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya tukio hili. Niseme tu mbingu ziwe wazi kwa ajili yenu. Ninawapenda sana, ninasikia kunyenyekea sana sana sana. Niseme tu Mungu awabariki sana. Lakini ukiniona nimesimama hapa, kuna wazazi wangu wa kimwili ambao walinilea kufika hapa nilipofika. Leo hii mama yangu mzazi ni sehemu ya hii ibada. Naomba tu asogee mbele.
Makofi mengi kwa mama tafadhali.
Amenilea vizuri, amenifundisha kumpenda Mungu.
Makofi mengi tena kwa mama.
Ukiniona nimesimama hivi ni kwa sababu nina mzazi wa kimwili sahihi. Kwa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yangu kipenzi. Ni maombi yangu sana kwa Mungu ampe maisha marefu ili aone kile alichokipanda kwenye maisha yangu ya kimwili kinawafikia watu wengi sana kimwili na kiroho.
Amen.
Mungu akubariki sana mama yangu. Ninakupenda, ninakuombea. Yesu akuzidishie miaka ya kutosha. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Asante sana. Amen. Kipekee nimshukuru mama yangu Bibi Salome, sijui yuko wapi. Ukiniona nimependeza hapa basi amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana. Ni mama yangu wa kiroho, tunafanya kazi pamoja ya kumtumikia Mungu. So niseme mama akubariki sana sana sana. Ninakupenda na ninakuombea sana. Karibu tu hata ufanye mikono hivi watu wakuone. Amen. Mungu akubariki sana. Kama uko mahali hapa na sija kutaja, lakini utambue tu ninakupenda na ninathamini sana uwepo wako. Niseme tu Mungu awabariki sana, nisiwe na maneno mengi. Ninawashukuru sana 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 na ninawaombea sana kwa Mungu. Mbarikiwe sana. Amen.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.